Mwanariadha Weldon Kirui ana kila sababu ya kutabasamu hii leo baada ya kushinda shilingi milioni 1.5 aliposhinda mbio za Kass Marathon mjini Eldoret. La kushangaza ni kuwa Kirui aliamua kujitosa kwenye riadha baada ya kukosa karo za shule kama njia ya kupisha wasaa, na miaka 7 baadaye ameanza kuvuna matunda. Mwanahabari wetu Victor Ogali na taarifa zaidi.
Wakati mwanariadha Weldon Kirui alifunganya virago vyake kutoka Kericho kuja Eldoret kushiriki mbio za Kass Marathon, hakujua kilichomsubiri. Kirui aliwashinda wanariadha wenza wapatao 400 na kumaliza wa kwanza katika muda wa masaa 2 dakika 17 sekunde 44 sekunde 1 mbele ya Peter Kosgei.
Pesa imepaki hapo, bado sijalipa. Sasa nikaamua kuondoka, alafu nikaenda kwa training. Up to now I was very happy.
Safari ya Kirui katika ulingo wa riadha ilianza mwaka wa 2003 baada ya yeye kukosa karo za shule na kujiunga na kambi ya riadha. Miaka 7 baadaye, Kirui sasa ni mshindi wa milioni 1.5.
Bado kuna zingine, lakini siku ilikuwa kidogo, si kubwa kama hii. Nilikuwa nikiwin, kuna half marathon niliwin pale US, ilikuwa San Diego, na pesa ilikuwa kidogo, si kama hizi ya leo.
Kwenye shindano la kinadada, Agnes Jepkosgei aliibuka mshindi mbele ya Purity Kimeto. Joyce Chepkurui alitoa ubingwa katika mbio za kilomita 12 huku Cosmas Lang'ata akishinda upande wa wanaume. Bila shaka imekuwa wikendi njema yenye mahanjam, upinzani mkali na majuto kwenye mashindano ya Kass Marathon. Na kwa wale ambao hawakufua dafu msimu huu, bila shaka watalazimika kusubiri hadi mwaka ujao kwa makala mengine ya mashindano haya. Victor Ogale, KTN, Eldoret, katika kaunti ya Uasin Gishu.